Serikali imeelezea kuridhishwa na uwekezaji uliofanywa na mfuko wa pension PPF kwa kushirikiana na jeshi la magereza katika ukarabati wa kiwanda cha bidhaa za ngozi cha Karanga kilichopo mkoani Kilimanjaro, ambacho kwa sasa kinazalisha viatu jozi 150 kwa siku na uboreshaji utakapokamilika kitazalisha jozi 400 kwa siku. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Wakikagua eneo la ujenzi wa kiwanda kipya cha bidhaa za ngozi na ukarabati wa kiwanda cha zamani cha magereza cha Karanga ili kuongeza uzalishaji, waziri wa nchi ya ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni na katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Adolf Mkenda amesema ni wakati wa kuwepo kwa kiwanda cha ngozi kutokana na Tanzania ni nchi ya pili ya kuwa na mifugo mingi na pia itasaidia kuongeza ajira.
Sasa sisi ni nchi kama ya pili ambayo tuna mifugo mingi. Sasa nchi hii ya pili isiyokuwa na kiwanda kinachoaminika cha kutengeneza bidhaa za ngozi ni jambo ambalo halijakaa sawasawa. Sasa haya ni maamuzi mazito ya serikali na kwa kweli Watanzania wanapaswa kuyaunga mkono, na niwashukuru sana PPF kwa kuamua kuwekeza kwenye kiwanda hiki, na itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wafugaji wetu katika nchi hii ya Tanzania.
Pale ambapo atakutana na changamoto zozote, sisi kwa upande wa serikali, upande wa Wizara ya Fedha, kama kuna masuala ya kikodi, kama kuna masuala yanayohusu ununuzi wa umma, tuko tayari kusaidia.
Mimi nataka nichukue fursa hii kupongeza sana wadau wote kwa kushirikiana, hasa PPF pamoja na Jeshi la Magereza kwa kuweza kufikia hatua nzuri ya leo. Tumejionea kwamba kwa mujibu wa ratiba tuliyopewa, tunatarajia kabla ya mwezi Desemba mwakani kiwanda kitaanza kufanya kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa PPF William Erio amesema ujenzi wa kiwanda kipya ambacho kitakamilika mwaka 2018 kitagharimu zaidi ya bilioni 54, ambapo kitaweza kuchakata ngozi kiasi cha futi za mraba milioni 3,750,000 na kuzalisha viatu jozi milioni 1,200,000, wakati soli zitazalishwa jozi 900,000 pamoja na bidhaa zingine za ngozi 48,000 kwa mwaka. Huku mkuu wa majeshi ya magereza nchini Kamishna Jenerali Juma Malewa amesema ushirikiano dhidi ya PPF utaweza kuifikisha lengo la Tanzania ya viwanda.
Vile vile tutatengeneza viatu vya kijeshi na vya kiraia. Tunategemea kutoa jozi 1,200,000 kwa mwaka. Vile vile katika eneo hili tutatengeneza soli kwa ajili ya matumizi ya viatu, ambapo tunategemea kutoa soli 900,000 kwa mwaka.
Na kwa kuanzia tu hiki kiwanda cha viatu Karanga Moshi tumeingia ubia na PPF, ambao kwa kweli hili litakuwa ni fanikio kubwa sana, hasa kwa kuleta bidhaa hii nchini.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, ni Jimmy Mengele wa Channel.